Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, William Samoei Arap Ruto, watu walikuwa wanasema ya kwamba William Ruto ni mountain peke yake ndio imeweza kukataa William Ruto. Maybe side zile ambazo allies wa Rigathi Gachagua wapo ndio wamekataa William Samoei Arap Ruto. But guys, kuna hii video ambayo huyu askofu wa kanisa la Kikatoliki anatoka pale Nandi County, na Nandi County iko ndani ya Rift Valley, mahali William Ruto, the President of the Republic of Kenya, anatoka. Unajua sasa hao watu wakati ambapo wanakuja fundraising, kulikuwa na fundraising pale, ukiangalia mabarabara ya pitiki, wao wanafly kina Oscar Sudi, hao watu wa Harambee hao wote, kina Oscar Sudi, kina nani, wanafly kutumia chopa, kutumia ndege. Nao residents wa kawaida wanatumia ile barabara, na wale ambao wanatumia magari ndo wanapata shida pamoja na maaskofu. Unaona guys? So wameamua ya kwamba enough is enough ndani ya kanisa, kwamba William Ruto na timu yake enough is enough in 2027 waende wakiendanga, kwa sababu William Ruto kitu ya kwanza aliwin support yao kabisa, especially pale Nandi na mahali ambapo hiyo video imeweza kutokea. Nataka usikilize, unaona, nataka usikilize. Na hao saizi ndio wamegeuka William Ruto, hawataki kumsupport sasa, kwa sababu William Ruto ni Mr. Promises. I want you just to listen. But before we listen, guys, allow me to welcome you inside Raipenda Evans Online TV. Guys, I have been telling you that wewe umekuwa wa maana kabisa ndani ya hii channel ya Raipenda Evans Online TV. Without you, hii channel haiwezi fika anywhere. So lazima uwe pale ndiposa hii channel iweze kusonga ama kupiga hatua. Kwa hivyo kufikia hapa, ukitaka kuonyesha kwamba tuna communicate, make sure una like video, kisha wale wageni make sure una subscribe ili tuweze kuongezeka zaidi. Unaona watu wangu, unajua tukiongezeka then tutakuwa tukileta ujumbe watu wengi wanatizama. Kwa hivyo let us listen kwa huyu bishop, kisha tuweze kuzungumza zaidi, tuendelee kusikiliza wengine pia kama kina Ivano Okwara wanaachilia mabombshell, kina Jamila Mohamed wanaachilia bombshell. Tunataka tuangalie hawa watu wote, but for now acha tuangalie jinsi ambavyo huyu bishop amejaribu kuachilia moto.
Zenu ni mbaya sana. Hao viongozi wako wapi? Hao viongozi hao, I wish wangekuwa hapa, hatungewapatia nafasi waongee hapa. Hao mapadri wamesumbukana sana kufika hapa kwa sababu barabara ni mbaya. Kuna MCA wetu hapa, huyo mtu tano tena, hapana. Ako wapi huyo mtu? Huyo mtu ako
Unaona watu wangu, so hao watu wamekataa story ya hawa majamaa. Unaona hii serikali haifanyi mambo kulingana na venye ilikuwa imeweka kwa manifesto, jinsi ambavyo walikuwa wamepromise wa Kenya hawafanyi, kwa sababu zile barabara ndogo ndogo, zile panya routes, inafaa hawa ma MCA ndio wanashughulikia. So now utakuja kuona ya kwamba hawa MCA pia wamefuata mkondo ya William Ruto. Kama mkubwa wetu anadanganya, sisi ni kina nani? So hata sisi tunaweza danganya hawa raia kwamba hatuna do, hatujapewa do, kwa sababu rais mwenyewe anaelekeza watu vibaya. Sijui kama tunapatana watu wangu. So bombshell zinaendelea kuangukia William Ruto. Hebu sikiza hii ya Ivano Okwara, kisha tuweze kuendelea tena zaidi, kisha tuweze kuendelea tena zaidi.
It's been a week of anger as President Ruto battles the ghosts, some apparently clothed in holy gear. A contest over the right to give, or is it to receive, continues well into a month as the church and the Ruto state square it out on offerings. But the president is also concerned about the spirit of rejection, the spirit that rejects the Adani deal.
The spirit that rejects housing, healthcare, even when some of those spirits have not stepped in any airport. We are on the runway to gauge all the wind speed of the spirits. And is it transfer season already? Well, President Ruto this week fielded an entirely new lineup of attackers. Out goes Kimani Ichung'wah, in comes Junet Mohamed. Silent goes Moses Kuria, and in comes Ali Hassan Joho. It's a Kenya Kwanza ODM combo on the News Gang. On Jamila's memo, it's a bag of promises that never stops giving. Sam Sense sees no sense in the reckless vacuum at the country's electoral management body, IEBC. Kaikai's kicker is back with a corner kick on patriotism and a glass of wine. On my take, some piece of advice to British Prime Minister Keir Starmer on how to convert a minister to an advisor or chairman of a state corporation. The News Gang is here.
Unaona watu wangu? So mambo ya William Ruto yanashangaza Wakenya. Ni promises tu kila mahali. Promises tu. Hakuna siku William Ruto atakuja kaunti yako akose kupromise. Na hiyo promise utaona baada ya mwaka moja maybe. Labda hata itaweza kufanyika. Unaona guys? So watu wameanza kuachilia bombshell kwa hii serikali ya William Ruto. I don't know William Ruto kama ataweza kufaulu 2027. I'm not sure if William Ruto will manage to win in 2027. Unaona? William Ruto anaendelea kukosa support ya watu wengi hapa nchini Kenya. Kwa sababu ukiangalia kuna hii tena ingine ya Jamila Mohamed pia amejaribu kuachilia bombshell ambayo pia utakuja kuona ya kwamba nao William Ruto hafai kuendelea kuongoza Wakenya. Unaona? Hafai kuendelea kuongoza Wakenya. Hebu sikiliza.
Tutapanga, tutatimiza ni matamshi ambayo husemwa sana wakati huo. Na kuna sababu tofauti za kuwachagua viongozi hapa nchini Kenya. Pengine ni kabila la kiongozi huyo, chama chake cha kisiasa ama eneo analotoka. Lakini sababu muhimu zaidi ni ahadi zinazotolewa. Wananchi wakiwa na matumaini kwamba yatatimizwa iwapo viongozi wanaotoa ahadi hizo watachaguliwa. Lakini kuna changamoto kubwa ambayo hujitokeza punde tu uchaguzi unapokamilika. Hizo ahadi hupuuzwa. Yaani hakuna mipango ya kuzitimiza. Mambo yalikuishia katika kuweka ahadi wakati wa kampeni. Hakuna plani ya baadaye. Na ahadi zisipotimizwa mara ya kwanza, watu wanaambiwa tupeni muda zaidi. Tulipata mambo yakiwa mabaya sana. Itachukua muda kuyarekebisha. Watu wanatulia tena. Ahadi zingine zinavunjwa. Hakuna maelezo yanatolewa. Na baada ya muda, inadhihirika kuwa hizi zilikuwa tu stori za jaba. Muda unavyoendelea kuyoyoma, athari za ahadi zisizotimizwa zinaanza kudhihirika. Wananchi wanachoka kusikia maneno yale yale ambayo sasa yanaanza kupoteza maana. Na maneno ya kiongozi yanapoanza kutodhaminiwa, sio ishara nzuri. Sauti za minung'uniko ya wananchi zinaanza kusikika. Walioko uongozini wanaona, hawa ni wachache, tuwapuuze. Ni kelele za chura.
So kumechemka tena zaidi. William Ruto mahali penye yako hana imagine ya amani, anakosa amani kila siku, kwa sababu leo akiamka hii, leo akiamka hii, kesho akiamka hii. Unaona, kwa sababu haendi venye Wakenya wanataka, ama haendi venye alikuwa ameambia Wakenya. Unaona, anaenda kinyume na matarajio ya Wakenya, na hiyo ndio inafanya William Ruto anaingililiwa zaidi. Unaona, kuna wenye wanasema kwamba why is it that William Ruto, William Ruto, William Ruto? Kwa sababu anaambia watu vitu ambazo hawezi fanya. Kama hawezi fanya, there is no need ya kuambia wao. Unaona, kwa sababu watakuwa na subira. Wakiwa na subira siku 3 ama miezi 2 yenye umesema zikiisha, watakuita wewe ni muongo. So baadaye watakugeuka. Kwa sababu ile kaunti umefanya hivyo, hii kaunti umefanya hivi, ile kaunti umefanya hivyo. So unafikiria hawatakuita muongo? Lazima watakuita Mwongo. Kwa hivyo guys, allow me to end from there. Kama huja subscribe, make sure unajiunga na hii channel ya Raipenda Evans Online TV kwa kuweza kubonyeza alama ya subscription hapo chini ili tuweze kuendelea vizuri tena zaidi. Kwa hivyo guys, make sure una like video ili kusupport hii channel kabisa. Kwa hivyo ni Raipenda Evans, kuwa tuna siku njema hadi wakati mwingine. Bye bye.